Taasisi ya utafiti wa misitu ya Kenya katika kaunti ya Kakamega imewashirikisha wadau mbalimbali katika shughuli zao za siku ya wazi kwa lengo la kusambaza habari za utafiti zinazotokana na shughuli za utafiti wa misitu. Akizungumza wakati wa shughuli hiyo, Daktari Leila Ndalilo, ambaye ni mwanasayansi wa utafiti katika taasisi ya utafiti wa misitu ya Kenya iliyoko katika kaunti ya Kakamega, ambaye pia ni msaidizi wa mkurugenzi wa mkoa wa KEFRI katika kituo cha kikanda cha Kakamega ambacho kinajumuisha kaunti za mkoa wa Magharibi, yani kaunti ya Bungoma, kaunti ya Kakamega, kaunti ya Busia, sehemu za kaunti ya Vihiga na sehemu ya Trans Nzoia. Alisema kuwa wametumia fursa hiyo kuwaelimisha wadau wao juu ya kile wanachofanya kama shirika. Kulingana na Daktari Leila, jukumu lao ni kutoa teknolojia katika teknolojia za msitu na kuondoa matokeo ya utafiti kwa wadau wao anuwai, ikiwa ni pamoja na jamii za mitaa, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, vyombo vya umma na anuwai ya wadau wengine. Anasema kwamba wao pia huweka uwezo wa kujenga wadau na kuleta pamoja vikundi vya kitalu cha jamii, kutoa mafunzo kwa watu juu ya ukusanyaji wa mbegu, uzalishaji wa miche ya miti na sehemu zote za misitu na shughuli za upandaji miti, na kushirikiana na taasisi za masomo ya juu.
I'm Dr. Leila Ndalilo, a research scientist based at Kenya Forestry Research Institute in Kakamega, and I'm also the Assistant Regional Director for KEFRI Kakamega Substation that covers the former Western Province counties, that is the county of Kakamega, Busia, Bungoma, part of Vihiga, and a bit of Trans Nzoia. So we welcome you all our stakeholders to our open day today, 15th May 2025. We conduct this activity. It's an important activity in our research calendar. And this is mainly to disseminate our research information, information that we generate from our forestry research activities. So we take this opportunity to educate our stakeholders on what we do as an organization. And Kenya Forestry Research Institute is a parastatal that is mandated with conducting research in forestry for socioeconomic development. So about our mandate, we generate technologies in forestry technologies. And secondly, we disseminate our research findings to a wide range of stakeholders, that is local communities, non-governmental organizations, public entities, and a wide range of other stakeholders. Thirdly, we do capacity building targeting our stakeholders, that is community nursery groups. We train people on seed collection, on tree seedling production, and all that pertains to forestry and tree growing activities. And lastly, we do partner with institutions of higher learning in conducting research in forestry. We offer student attachments, we do joint tree planting activities, we do joint proposal development with the institutions of higher learning and other development partners. So we are here to welcome you today to our open day. Karibuni sana to all our stakeholders, and let's learn about KEFRI and what we do to generate technologies in forestry research. We have a wide range of stakeholders attending our open day today. So we have the schools at all levels, right from primary to secondary to universities and colleges. We also have the county governments representatives. We do have local NGOs that we do partner with in conducting our research activities, disseminating, and also doing a joint environmental conservation initiatives. We have our key partner, Kenya Forest Service, who is the main consumer of our forest research information that they use to manage the forest. And we also have the local communities.
Who are so key in consuming our research findings and also in partnership, especially in forest protection, in development activities like sustainable livelihoods, in promoting on-farm forestry, amongst other things.
Kwa upande mwingine, runinga ya Pendo ilifanikiwa kukutana na Bernard Yegon ambaye anafanya kazi na shirika la KEFRI chini ya sehemu ya mianzi, ambaye anasema wanafanya upanuzi, uanzishwaji na utafiti juu ya mambo ya mianzi. Anaelezea masuala ya kukuza mianzi, kwa mfano kupanda katika maeneo yaliyoharibiwa. Wakati Gabriel Lukoye, mmoja wa wafanyakazi, anaelezea umuhimu wa kukuza mianzi.
Kwa majina ni Bernard Yegon. I'm working with KEFRI, Kenya Forest Research Institute. Currently niko under bamboo section, whereby we are doing the propagation, establishment and research on bamboo aspects. With us today, tuko na a number of bamboo varieties from the Dendrocalamus, the Striata vulgaris, and the Alpine bamboo. Bamboo do grow well here in Western region, adapt good to Kakamega, whereby we are trying to do more of research on bamboo on many aspects. One, rehabilitation aspect, planting bamboo along our riverbeds, planting bamboo in our degraded areas, whereby it has been more the key thing to our research. We have found out that in most of the cases, once the bamboo mining has been done, in most of the cases, there are a lot of extract normally coming out as a result of mining of this gold. One of the things that these are the substances that are normally accompanying this bamboo of this mining are the lithium and the mercury, whereby at the end of the day, once the mining has been done and the miners do leave the site, they normally leave a lot of unwanted substances within and around the mining areas, where at one given time you still find the same community going back to the same site and start doing their cropping in the same site. At the end of this, and as a result of this one, we end up consuming the unwanted substances from these mining areas. They normally go to our bodies indirect or directly from these crops. We as KEFRI has come up with a way of trying to reduce this toxicity in our soil by introducing bamboo to these areas. Bamboo do have the tendency of extracting this chemical from our soil. So this is one of the areas that KEFRI has been doing the research in these areas by establishing the same plant of bamboo in these areas. So
alafu kwamba sana sana wanapanda bamboo ifanye nini? Itoe kemikali kudhuru mwanadamu. So ikienda kwa bamboo unapata kwamba binadamu amenusurika. Ndio maanake tunapanda bamboo ifanye nini? Itoe ile kemikali. Alafu umeuliza kwamba Kakamega kama kuna mahali wanapanda. Sana sana si kwamba ipande pale penye kuna hizo chemical peke yake. Kakamega unapata kando ya mto tunapanda pale ili kusiwe na umomonyoko wa udongo. So unapata sana sana hapa Kakamega watu wanachukua kupanda. Unajua kware hapa Kakamega ziko. So wakipanda pale unapata kwamba inashikilia hiyo mchanga. Alafu tena maji yake pale penye umepanda bamboo ikisha kunywa hiyo kemikali unapata kwamba yale maji ambayo mwanadamu anakunywa ni maji ambayo ni safi sana, ni fresh kabisa.
Niko hapa kudemonstrate one of the uses of bamboo. Mbele yangu ambacho nimeishika ni product kutoka kwa bamboo. Inaitwa Ecopole. Inatengenezwa na Ecopole. Ndani yake tumetengeneza na mianzi ambayo ni bamboo. Factory inapatikana pale Limuru kwa jina Ecopole Kenya. Tunatengeneza miti za kusambaza umeme, stima, miti.
Nikiripotia Pendo TV katika shirika la KEFRI kaunti ya Kakamega, langu jina ni Michael Sifuna.